Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado huja subscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatoka kengele na yeguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapeka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Mwinyi Zahera, amesema msimu ujao utakuwa mafanikio makubwa sana kwa upande wake kwa kuwa atakuwa na kikosi kipya na miongoni mwa nyota anaowataka ni pamoja na Meddie Kagere na John Raphael Bocco ambaye ni nahodha wa timu ya Simba Sports Club. Alisema anaamini mpango wake huo ukifanikiwa atakuwa na kikosi imara ambacho kitashindana na timu yoyote barani Afrika. Kocha huyo alisema kikosi kipya kitakuwa na wachezaji wa kigeni wenye ubora na sifa stahiki ya kucheza kwa mabingwa hao wa zamani wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara 27. Zahera alitoa kauli hiyo alipotembelea ofisi za kampuni ya Mwananchi Communications jijini Dar es Salaam. Alisema kuwa ana majina ya wachezaji 7 wapya aliyopendekeza wawemo katika kikosi chake cha msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa endapo atafanikiwa kushiriki michuano hiyo ya kimataifa. Pia Mwinyi Zahera alisema kuwa anatamani kufanya kazi na Clatous Chama na Tafadzwa Kutinyu wa Azam FC aliodai ni wachezaji hodari wanaojituma uwanjani. Msimu ujao nitafanya usajili wa maana. Utawapa furaha mashabiki wetu. Ukiangalia msimu huu tunashinda mechi kwa jasho letu, lakini mwakani hata kama kuna timu pinzani inatuzunguka tunapiga tu, alisema Mwinyi Zahera. Zahera ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Kongo alisema Simba ina idadi kubwa ya wachezaji wanaotumia akili ya kucheza mpira. Simba inatuzidi kwa sehemu kubwa ya kikosi kizima cha wachezaji 11. Sisi tunaweza kuwazidi kwa nafasi mbili, lakini sina maana ya kwangu ni wabaya, alisema Mwinyi Zahera. Pia akasema kuwa udhaifu wa wachezaji wake ni kurudiarudia makosa mara kwa mara licha ya kurekebishwa tofauti na Simba. Hata hivyo alisema kuwa Simba haifui dafu kwa beki wake wakati Kelvin Yondani aliyesema ndiye beki bora nchini Tanzania kulinganisha na mabeki wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Licha ya ubora wake huo, Zahera alisema kuwa alimvua nahodha Yondani kwa utovu wa nidhamu ambao ungegharimu timu kama angeendelea kumvumilia. Alisema kuwa Yondani alikuwa mvivu wa mazoezi kama alivyokuwa Ajibu, lakini baada ya kubadilisha nafasi hiyo wote wawili wamekuwa na nidhamu ya kuridhisha. Nilimpa Ajibu nahodha kwa sababu naye alikuwa mvivu wa mazoezi. Uamuzi wangu umewasaidia, wamekuwa wachezaji wa mfano bora wa kuigwa, alisema Mwinyi Zahera. Licha ya kipa Klaus Kindoki kubezwa na baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini Mwinyi Zahera amemtaja kuwa ni mchezaji hodari. Alisema mashabiki waliokuwa wakimzomea Kindoki raia wa Kongo walikuwa upande wa Beno Kakolanya ambaye ana matatizo binafsi na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Alifanya kosa moja lakini akaonekana hajui. Kwa mfano angefungwa magoli 10 katika mechi mbili kama kipa wa Simba, so angemuua. Watu wasubiri kuona. Atawashangaza, ni kipa mahiri sana, alisema Mwinyi Zahera. Wakati huo huo, Dar es Salaam Young Africans inatarajiwa kutumia uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kama uwanja wake wa nyumbani baada ya ule uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kufungwa kwa ajili ya fainali za AFCON kwa vijana kuanzia mwezi Aprili 14 hadi Aprili 28 ya mwaka 2019. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.